Prefect moja akaniuliza, "Wewe ndio mwizi wa shule?" Wakaniambia shika hii frame ya kioo, wengine wanatumia mshipi, wengine wakaenda kuchuna viboko huko nje kutoka kwa miti, mwingine akatumia cable, mwingine akaninua kama kuni akanipigisha chini. Nikafungua nyumba nikaingia, kapea mzazi suspension letter.
Mimi saizi what I require, I'm just seeking justice for my boy.
Akiwa na miaka 16 pekee, ndoto ya John ya kukamilisha masomo yake ya kidato cha nne bila hofu imetiwa shauku. Mwanafunzi huyu anasema alipigwa na viranja 10 mnamo tarehe 29 Machi mwaka huu kwa madai ya kwamba walikuwa chini ya amri ya naibu wa mwalimu mkuu Bwana Daniel Mwatuni.
It was a certain day nikiwa shule, nimetulia hivi jioni na rafiki yangu, napiga story nyuma ya darasa tukiandika andika vitu zetu hapo. Na nimemalizana na yeye, nikaenda washroom. Toka washroom ndio narudi darasa, nikakujiwa na three prefects, actually three prefects from the same class wenye nilikuwa nao, wananiambia, "Jeremy, kidogo twende hivi." Tembea na wao hivyo kwa njia, nikajiuliza mbona niko escorted with three prefects. Tukaingia DH. Kufika huko kuna certain room inaitwa band room, wali mostly wana store the instruments ya band na hizo kadhalika, trumpets nini. Patana prefects ndani, kuangalia ndani vizuri, there were other four people, fellow students wenye tuliassaultiwa nao. Prefect moja akaniuliza, "Wewe ndio mwizi wa shule?" Niko like, how? Mi ni mwizi aje? Hakutaka kusikia nikiongea mo, akanipiga kofi, akanivuta ndani, ingia. Mi nikaingia, kaanza kuniuliza maswali, "Wewe ndio umekuwa ukicollaborate nao wengine mkifanya wizi?" Kaambia hapana. The only thing that I know, mostly niko na rafiki mmoja mwenye tunakuwa na yeye. Akasema sawa, lakini nasemekana wewe ni ring leader. Wakaniambia shika hii frame ya kioo. Most of them wakaanza, the prefects themselves wakaanza kunichapa, wengine wanatumia mshipi, wengine wakaenda kuchuna viboko huko nje kutoka kwa miti, mwingine akatumia cable. Sasa wakanimalizia wakaniweka kando. The other two wenye nilikuwa nao ndani wakavurutwa kwa the inner circle. Kuwekwa kwa the inner circle pia wanashughulikia huyu, hawatoi jibu kwa huyu, wanaenda next, hivyo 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 mpaka ikafika saa tena round yangu, wakaniweka chini, wananiuliza, "Wewe ni mwizi?" Nikamwambia hakuna kenye nimeiba, naweza thibitisha, twende tuangalie sanduku yangu, hakuna kitu. Wakaendelea kuinsist hivyo wakinichapa. Moja hiyo at the occasion ya kunichapa na mshipi, moja akagonga hii fluorescent tube ikatokana, kukakuwa giza. Kumbe kulikuwa na prefect mwingine ako na torch hapo ndani, akamlika, wakaendelea kunichapa. During that incident hivyo kukiwa giza na mmoja anamlika, mmoja akanipiga teke ya shingo. Luckily sikuumia vile, haikuniumiza spine sana. After that mwingine akaninua kama kuni akanipigisha chini, nipigisha hivyo chini. Sasa nikasimama after ameshanimalizia. Wa head boy alikuwa darasa nasoma, akasikia kuna disciplinary inaendelea huko, na mwenye aliauthorize hiyo disciplinary nini hiyo fellow students prefects kuchapa other students actually ni the deputy principal wa shule. The head boy akakuja kwa room hiyo band room, akafukuza hao prefects wengine, akatoa nje, akaongea na hao, akapata time kwanza kuongea hivyo, kuongea na yeye sema ni sawa, Prefects kiasi wakarudi, wakaniuliza rafiki yangu mmoja mwenye nakuanga na yeye ni nani, taja mwenzako mwingine. Kaambia hivyo niko na rafiki tu mmoja. Kaita kijana fulani rafiki yangu form 2, wakatuongelesha hapo, sema juu ni late tuende, tukaachiliwa. Sema ni sawa. Prefects kiasi wakarudi, wakaniuliza rafiki yangu mmoja mwenye nakuanga na yeye ni nani, taja mwenzako mwingine. Kaambia hivyo niko na rafiki tu mmoja. Kaita kijana fulani rafiki yangu form 2, wakatuongelesha hapo, sema juu ni late tuende, tukaachiliwa. Mi hiyo that coincident nimeumia literally mpaka kulala ilikuwa shida. Kwa mdomo kulikuwa na mali ilikatika, kaanza kutoka damu. So nikaenda dom, nikaambiwa na rafiki yangu form 4. Nikaambiwa na rafiki yangu form 4, akaniambia sanduku yako imeenda staff room. Nikamuuliza imeenda staff room aje? Akaniambia wewe enda iangalia. During that time nikiwa bado still in pain. Nikatoka hivi, kupatana na prefects kiasi, tukaenda hivyo staff room. During that coincident ya kuelekea staff room, kuna rafiki yangu mmoja, tukaendelea hivyo safari. Endelea kwenda tukafika staff room. Tukapata boarding master ndani. Boarding master akasema, wewe ndio fulani na fulani? Nikamwambia ndio. Ananiambia mmechapwa? Nikamwambia ndio, yenyewe mwalimu huko siku rahisi. Sema haya ni sawa. Sikia mmechapwa. Ananiambia fungua sanduku yako. Hadi sikuweza kuinama, nikapea one of the prefects wenye waliniescort kutoka dorm. Akafungua sanduku yangu. Boarding master, huyo mwalimu akapiga inspection box yangu. Nothing illegal. Kila kitu ilikuwa my property ndani hapo. Si akamalizana na mimi hivyo. Huyo prefect mwenye fungu yangu akanifungia sanduku, sikuweza hadi hata kubeba sanduku. Huyo rafiki yangu na one of the prefects wenye waliniescort wakasaidia kubeba sanduku kwenda dormitory. Kwenda dormitory si wakaniekea, mimi nikatoka nikienda washroom. Ndio nikienda washroom ndio nirudi napata prefects wametoka house yenye nalala, yani the dormitory yenye nalala. Kutoka the dormitory, nika ignore nikaenda kulala. Rafiki yangu akaniambia unatafutwa na prefects. Kaambia sasa hivi vile si feel fit, siwezi rudi huko tena juu najua itakuwa tu mbaya tu. The more nikienda hapo nitaumia zaidi. Nikalala, nikangoja prefects wenyewe nikujie. Hakunikujia. Kumbe the victims wenye tulikuwa nao initially, the four victims, walirudishwa huko ndani. Wakachapwa, wakachapwa. Mmoja wao mattress yake ikatolewa kwa domi yake ikapelekwa huko bandroom. Kutolewa bandroom kapatikana na the illegal stuffs yenye mabibilia na nini, kamusi, dictionary zenye wameiba. Hiyo siku hadi mwenye tulikuwa involved naye hapo kwa hizo beating wenye tulichapwa hakulala, alikuwa bedmate wangu, hakulala hiyo place, alipelekwa kwingine. Mimi nikalala asubuhi, sikupata any treatment, kaenda darasa. That was on a Monday, kaenda darasa. Takwenda darasa, tumetulia hivi, nimerudi tu kona tu huko tu na maumivu yangu. Nikakaa kando ya rafiki yangu mmoja mwenye initially nilikuwa naye darasa. Nimetulia tu huko nyuma, kiasi kuna mtu akakuja akatuambia wale wenye mlikuwa huko bandroom mnaitwa na class teacher. Tukafika hivyo kwa class teacher. Class teacher akatuuliza sarcastically, mmechapwa? Tukamwambia ndio mwalimu. Enyewe ningetamani kuwachapa lakini juu mshachapwa siwezi wachapa. Sema sawa. Na hizi vitu mlishikwa nazo ni? Tukamwambia mimi sijashikwa nayo, kuna mwenye ameshikwa nayo na ni my class member ameshikwa nayo. Sema haya sawa, mwende darasa. Wakaenda darasa, mimi nikabaki nyuma. Kaambia class teacher, nyewe mwalimu jana usiku aliniumiza. Nikamuelezea kila kitu, nikamuonesha mpaka mahali nilikuwa nimeumia. Kaambia kwa mwalimu ndani si kuzuri, huko anachapa watu vibaya sana. Sema haya sawa, enda darasa, utaenda ukienda nyumbani utatibiwa.
Toka darasa hiyo siku school na saa kuwa tukatoka tukaenda, nikaenda darasa. Fika darasa tena sijakaa hata more than 5 minutes kiasi tena prefect mwingine anakuja tena fulani, mnaitwa nini kwa deputy's office. Kuenda kupatana na head boy, one prefect. Actually the other prefect, that one prefect hakuwa involved, lakini kulikuwa na mwingine alikuwa involved. In total there were three prefects hapo ndani, the head boy mmoja, tena mwingine mwenye alikuwa involved, boarding master na deputy mwenyewe. Kaingia kaniuliza, wewe ni fulani na fulani? Nikasema ndio. Kaambia, akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia natoka pande ya Uasin Gishu County. Akasema sawa, hizo vitu zenye mliiba ziko wapi? Nikamwambia mwalimu, kuna activity ya theft nimepartake in. Akasema uko sure? Nikamwambia ndio mwalimu, hakuna. Mwalimu akasema na pia the end of the day hizo vitu zote zenye mmeiba mrudishe. Hiyo ni deputy alikuwa anasema hivyo. Boarding master akasema hadi hata ifai kuwa the end of the day, within 20 minutes mkuwe mmerudisha hizi vitu zote. Sasa hakuna mwenye alikuwa ameshikwa na hapo, lakini kuna mmoja alikuwa ameshikwa zikaletwa hapo kwa ofisi. Sasa alikuwa na suspect kuna zingine. Si tukatoka. Hakuna mwenye alirudi kwa hiyo ofisi tena. Mpaka siku yenye jioni sasa, hiyo jioni, that Monday jioni ilikuwa sasa siku ya kurelease mtihani, ndio saa Tuesday tunaenda nyumbani. Sasa DH wakaenda wakafanya hiyo session yote, waka release mtihani nini, waka gift watu hivyo nini nini. Mwishowe after principal amemaliza, deputy si akaingia akasema kuna these activities zenye watu mnaiba vitu, mnaenda town mnauza kwa black market. Akatoa lists, alikuwa ameandika jina zetu, akatoa lists, especially mimi, akaanza na mimi akasema the ring leader. Akashangaa how the ring leader, mimi nawezaje kuwa the ring leader na ndio shule ndio nimeshai report, nimeingizia tu hapo kama new student. Wakataja, wakaendelea kutaja the list mpaka tukajaa wenye tulikuwa huko ndani kwa band room. Hiyo jioni yenyewe itani ilikuwa entertainment, ndio saa Tuesday tunaenda nyumbani. Siku ka entertainment sana, mimi nikatoka. Tuesday yenyewe tena closing parade sasa, ndio waombe na announcements kiasi, alafu watu watoke. Tuka si after washasema announcement before waombe, wakarudia, deputy akarudia tena kusema the same list, akatutaja majina, akatuambia si tubaki nyuma. Wakafunga parade, closing parade kwa maombi, maliza maombi, wengine wakatoka. The four victims wenye tulikuwa tumebaki, tukaenda kwa ofisi ya deputy, kuingia one by one, unapewa suspension letter, unatoka, unapewa, unatoka. Ikafika time yangu, nikapewa, nikatoka. Takupewa kutoka, nikapanda na rafiki yangu mmoja, takupanda naye tukaenda mpaka town. Takufika town, mimi nikamwambia mimi siwezi kaa juu vile na feel mwili si yangu. Akasema sawa, tutaongea. Nikapanda gari nikakuja nyumbani. Siku nilifika Eldoret kitu saa 8 saa 7 hapo, saa 7 saa 8 ndio. Nikaingia kwa nyumba fasting na maumivu yangu tu, nikapanda tu hizo stairs, nikafungua nyumba nikaingia, kapea mzazi suspension letter, kasoma. From there on sasa ndio wakaongea sana shule yenyewe.
Mimi saizi what I require, I'm just seeking justice for my boy. Mimi ndio baba ya kijana mwenye alidhulumiwa kwa shule ya Khasoko Boys tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu. Kijana alikaa shuleni, alidhulumiwa on 29th, alifika nyumbani on 1st wakati walifunga, akanikujia na hiyo barua ya suspension. Kijana angetembea, angelala, so ikabidi nichukue simu nipigie class teacher nimuulize what happened in school, mtoto amepigwa. Ndio amesema amesuspendiwa na pia alipigwa on Sunday night by prefects. Baada ya kupigia deputy akaniambia alimuuliza amechapwa, akasema ndio, peleka barua nyumbani. Nikaitisha namba ya principal, nikauliza principal kama anajua watoto wanachapwa kwa hiyo shule yake, kama anajua specifically kama Jeremy alichapwa. Akaniuliza who are you? Nikamwambia I'm a new parent in that school Nileta mtoto 14th of January. So hatujapatana, hatujajuana. Akaniambia sasa na, nikamwambia naenda kutibu mtoto, lakini assault I want to pursue the legal way. Akaniambia nataka ukuje shule kwanza, usiharakishe na maneno ya legal, kuja shule tu explainie vile ilikuwa. April akaniambia tutapatana after Easter. After Easter hakunipigia, mimi ndio nikampigia tena kumuuliza, akaniambia mpaka wakae chini na deputy na class teacher waongee wa fixed date. Then on 28th of April deputy akanipigia simu, nikapata missed call. Baadaye akaandika text ya kuninvite kwa shule 29th. Nikampigia simu kumuuliza kama niende na kijana, akaniambia kijana kuna haja niende na yeye. Mimi nikaenda 29th hiyo. We had a meeting kwa staff room, walikuwa walimu wanne: deputy academic director, director of academics, boarding master na class teacher. Tuliongea, walikuwa wanajaribu kuniambia association ya assault na suspension. I told them I'm not disputing the part of suspension. Hiyo itaproviwa kama wale wamemuaccuse zile vitu aliiba mukileta hapo, juu mimi sikuwa kwa shule. So ikafika tarehe 7, nikamwambia there's nothing we are gaining from this meeting. Nikajaribu kuexplainia mpaka hiyo bandroom penye kijana aliniambia alipigiwa to to visit, they declined. Wakaniambia mwenye ako na hiyo key yuko ati ameenda senior management meeting. Na senior management meeting that day the principal was in school, the director of academics was in school, the deputy was in school. So I wonder who was that senior manager mwenye alienda kwa hiyo management. From my side niliona kama walikataa kufungua hiyo room ni access, because I told them there could be some evidence ningepata kutoka hapo. Nikamwambia sasa, since we are not proceeding anywhere, let us postpone this meeting, adjourn this meeting until 7th of May. Watoto wakikuja, nilifika saa 2 asubuhi, watoto wanakuja one by one, anamaliziwa anaenda. So ikafika tani yangu mpaka nikauliza, kwani nalala hapa? Na nilifika saa 2, wale wamekuja nyuma yangu wanahudumiwa wanaenda. Ndio nikaitwa. Kuitwa nikaulizwa, wewe ndio baba kijana? Nikamwambia ndio. Suspension letter nikampatia. Kijana alikwambia nini? Nikamnarratia vile alipigwa, akaletewa suspension letter akapewa, akasema akuje na mzazi, na mimi ndio mzazi wake. So tukaongea, wanajaribu kuniambia kijana vile bora ametajwa na wawili wanne, so lazima awe hapo. Are you believing your son ama you are believing the school? I told them I can believe neither of you. Kama mwenye aliibiwa amekuja hapa, ndio huyu. Vitabu zenye aliiba ndio hizi. I think that is the best way to go. Pia niliwauliza previous meeting, mtoto akifanya makosa kwa shule, I think it is the responsibility of the school to call the parent, umwambie mtoto wako tumeipata anaiba school bus, tunamsuspend for one year, can you come for him? That one never happened. It is me who called the school to inquire what happened. After that, nili request for transfer of the student. I felt he was not safe in that school, and the medical condition he sustained was another reason for transferring him. I was given the transfer letter. I proceeded to the sub-county education office. I did a letter, dropped there. They received it. Up to date, I've not received any response from them. I did another letter to the PS Education, Attention Director of Secondary Education, Secondary Schools. The same, no response from that office. Nikaenda kwa police, P3 nilipitia, nikajaziwa P3, medical report iko, lakini kila kitu imesimama. Mpaka last month nilienda IPOA Kakamega, the regional office, ndio simu ikapigwa Bumula sub county, wakaulizwa position of the case, ndio wakasema kijana haku mention ati file ilirudishwa, kijana hakujua wale walimpiga. Yet in the P3 form imeandikwa vizuri sana, he was assaulted by prefects, na akiambiwa onyeshe ni gani anaweza kuwaonyesha, even though he was a new student in that school, aliingia in February 14th, alitransfer hapo, so angejua mtu na majina, lakini sura anaweza jua. Nobody has given him the time atuonyeshe ni huyu. So wakati huyu officer wa IPOA alipiga simu kwa police station, ndio deputy OCS akaenda kwa shule akaandikisha statement, but previously the IO Khasoko police post alishaandikisha zingine. So kuna statements kama mara mbili zimeandikwa, the initial ya IO na ya OCS. So from there hakuna kitu inasonga. Jana nilikuwa IPOA tena, wakauliza, nikaambiwa wameandika, they want to do something in a formal way, wameandika letters, wakanionyesha sample, wana address kwa that in charge Khasoko Police Post, they give a copy to the OCS Bumula Sub County to furnish them with the position of the case. They are giving them 14 days. So aliniambia atakuwa anani update. Barua hiyo ikisainiwa atanipostia yangu niwe nayo. Mpaka akanipatia namba ya ofisi, but vile time inaenda, the boy ana claim alipigwa na watu wa form 2, form 3 prefects. Form 3 na kurudi nyuma wanamaliza, wanafunga third term on 24th of October. So wakitoka itabaki form 4 peke yake. So most of the witnesses ama concerned persons ambayo wangesema wangetestify unapata hawako. Mimi saizi what I require, I'm just seeking justice for my boy. Because kijana aliumia akiwa mdogo. He's gone for surgery several times. Hizi mahali ilipigwa inafanya bado anaendelea na follow up hospitali. Hawezi akasoma vizuri, hawezi akaconcentrate kwa class. So me, I'm just asking for justice for the boy.
Okay.
After visiting IPOA, they gave me a message that they received my complaint, but still they give me a formal letter they'll post on my email in the course of next week, showing that it is now a formal case they are following.
Emotionally enyewe siko fiti. Juu most of the time utakaa hivi, unajua nasemanga ndio the people who you are, you don't know their true color. Lakini nafika point sahii kwenda hospitali, unajua tena naona tena mzazi anagharamika. Hiyo time tena my name ikakuwa soiled, a total of around population ya 1000 students shule wakajua jina yangu for a bad thing, not a good thing. Ni haki tu sahii ndio nataka tu itendeke. Nimekuwa mostly naenda hospitali, I don't feel good most of the time na visit hospitali nikuwe treated. To me na feel nikaa somehow kuna ile the pressure yenye naekelea kwa wazazi each time nafai kwenda hospitali niangaliwe, nipewe medication, nirudi shule. Story began while nilikuwa assaulted my school with prefects. So hiyo kitu imenipea sometimes huwa na feel like was it really worth it to do it? Juu wenyewe most of the people my former school walikuwa like vile my name was soiled, ilikuwa naangaliwa like I'm a bad person, but in reality deep down najijua I'm a good person, and even the people who around me know me well.
Kijana vile alitibiwa, aliumiwa ya kwanza, nikapeleka the nearest dispensary ya government, nikapeleka police station kuripoti hiyo incident, nikarudi nikapeleka Moi Teaching and Referral Hospital, akatibiwa, akapigwa x-ray, lab work zikafanywa, akapewa madawa, dressing zikafanywa kwa hizo vidonda zake zile ali sustain hizo ma injuries, akaenda shule. So from the time ilibidi nimtransfer from that school. Since the time alitibiwa the initial treatment mpaka saa hizi amekuwa on follow up, amekuja around 3 times to be specific, because of the injuries zile alisustain. See any other associated condition, ni hizo hizo tu.
Kisa hiki kimeibua maswali mapya kuhusu uwajibikaji shuleni na iwapo taasisi za kuwalinda watoto zinafanya vya kutosha. Safari ya John imebaki kuwa kumbusho la gharama kubwa ya ukosefu wa uwajibikaji.